Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, katika kipindi chako bora cha Je, unakifahamu Kiswahili? Mimi nakifahamu. Leo tupo katika maeneo ya Amani ambayo nina kaswali changu kadogo tu mkononi ambayo linalosema glasi kwa Kiswahili inaitwaje? Usiache kuniandikia majibu yako kupitia comment. Ungana nami Maua Maalim ili kusikia majibu kutoka mtaani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Rawia Masudi Ali.
Ni mkazi wa hapa? Haya. Najua unafahamu Kiswahili ila na kaswali changu kidogo tu nataka nikuulize. Glass kwa Kiswahili inaitwaje?
Haya, glass kwa Kiswahili, yani hii ni misamiati. Yani glasi ni neno ambalo limetoholewa kutoka katika lugha ya kigeni ambayo ni Kiingereza. Tayari? Sasa neno lolote yani tuweze kusema kwamba hili ni neno la Kiswahili, lazima liwe limemalizia na kiambishi a, e, i, o au u. Tayari? Ina maana glasi kwa Kiswahili itakuwa ni gilasi. Yani tayari hapo pana kiambishi hiyo i. Ina maana hilo ndio neno la Kiswahili kwa glasi.
Lakini ipo haja ya kufahamu Kiswahili.
Ipo.
Nzuri, salama.
Salamu, unaitwa nani?
Mohamed Salum.
Ni mkazi wa hapa? Najua kama unajua Kiswahili
Ndio najua Kiswahili nzuri sana.
ila nataka uniambie glasi kwa Kiswahili inaitwaje?
Glasi ya Kiswahili inaitwa glasi hivyo hivyo kutokana na nini msamiati labda ya Kiswahili au nini muonekano wa nini neno yenyewe glass. Ukisema glass, yani glass ndio yenyewe la Kiswahili. Ukisema kwa Kizungu ni unasema imetofautiana, unasema glass ni glass, ukisema ile yote pamoja, lakini ukija Kiswahili ni hivyo glass, huwezi kuita kwa kitu kingine.
Ila kuna haja ya kusoma Kiswahili.
Kiswahili lazima kusoma tena sana, kutokana tunajifunza alafu lugha yetu wenyewe tu lazima tujifunze.
Unaitwa nani?
Abdul Hafiz.
Hem, niambie hapa tuko sehemu gani?
Tuko katika sehemu ya Amani hapa.
Amani sehemu gani?
Amani wilaya ya kwa wazee.
Nafikiri unafahamu Kiswahili.
Ndio.
Ila niambie glasi kwa Kiswahili inaitwaje?
Class. Class. Au vipi? Ya kujua bali. Nachekesha. Class.
Glasi kwa Kiswahili inaitwaje?
Glass. Si ndio glass kwa Kiswahili?
Kumbe ipo haja ya kusoma Kiswahili.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Masudi Ali.
Ni mzaliwa hapa?
Ndio.
Najua unafahamu Kiswahili.
Nafahamu kiasi changu tu.
Basi niambie glasi kwa Kiswahili inaitwaje?
Glasi kwa ninavyojua mimi, glasi inaitwa glasi tu. Ila hiyo ni kama sentence tata, kama ilivyokuwa barabara, kama ilivyokuwa, yani kifupi ni sentence tata. Lakini kwa uelewa wangu mimi, ninavyojua mimi glasi ni glasi tu.
Mimi kwa upande wao sentence tata, unajua mimi sijasoma na sijui. Japo nafahamu Kiswahili, ila niambie sentence tata, hebu nitatulie ikoje?
Sentence tata inategemea kama kusema neno kata, kuna kata ya kuchotea maji, kuna kata ya kukata kitu, kuna kata aina mbalimbali kama barabara. Barabara kwa lugha ya wenzetu wanaweza kusema neno barabara, yani kama kitu kama umepatia hivi au umekuwa sahihi. Ama pia neno barabara ni kama barabara tu ya kawaida kupitia gari, tatu nyingine. Hiyo ndio ninavyoelewa mimi.
Ndiyo, mimi nataka hiyo glasi utata wake ikoje?
Glass utata wake mimi kusema kweli sijui, lakini kwa uelewa wangu mimi glasi ni ipo kama kigae tu hivi, lakini watu wanasema glasi ipo ya kigae, lakini pia kuna glasi ya plastiki. Hasa mimi hapo bado sijaelewa.
Huo ndo tata.
Hiyo ndio sentence tata.
Unaitwa nani?
Omar.
Ni mzawa wa hapa?
Yeah.
Nahisi unakijua Kiswahili vizuri.
Ndiyo, sababu ndo nimezaliwa Afrika.
Nataka uniambie glasi kwa Kiswahili inaitwa nini?
Klasi, skuli au darasa?
Glasi, glass.
Glasi. Glasi kwa Kiswahili tutasema glasi, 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 glasi. Dispenser au kikombe tu tutasema kama hivyo, kwa sababu mimi nafahamu Kiswahili glasi kama glasi, ila kwa Kiswahili sielewi. Wewe unaelewa?
Mimi naelewa sana tu, ila ipo haja ya kusoma Kiswahili eh?
Eh,
Asante,
ipo haja ya kusema Kiswahili.
asante.
Asante. Kwa nini usiniambie sasa kabisa hilo?
Usijali, usiwe na haraka.
Ah, okay, poa, asante.
Unaitwa nani?
Ashura Suleiman Pandu.
Ni mkazi wa hapa?
Nimekuja tu kusoma.
Ila nafikiri unakijua vizuri Kiswahili.
Nakijua.
Basi niambie, glass kwa Kiswahili inaitwaje?
Glasi kwa Kiswahili inaitwa kioo.
Kumbe ina haja ya kusoma Kiswahili eh?
Ehe, ina haja ya kusoma Kiswahili.
Natumai mmesikia majibu tofauti kutoka kwa vijana wa hapa Amani kutokana na swali langu ambalo niloliuliza, glass kwa Kiswahili inaitwaje? Lakini jibu lake lilikuwa hivi: glass kwa Kiswahili inaitwa bilauri. Usiache kuniandikia komenti yako hapo chini kupitia swali hili. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Tukutane kipindi kijacho, insha Allah.